Hii ni MTV1 Online inayokutangazia kutoka DRC. Leo ni Ijumaa tarehe 29 2025. Niiteni Dr. Binitambwe Mkandirwa Walimete nitakayesimamia matangazo ya leo. Tumaini langu yu mzima wa afya. Tukibaki mjini Goma ni kwamba uongozi wa M23 waendelea kuweka ofisi zake mbalimbali katika eneo lote wanalodhibiti kwa ajili ya uongozi bora. Leo hii ofisi ya ardhi Karisimbi imepata kiongozi mpya Daniel Muderwa aliyekuwa mkuu wa mobilization wa AFC M23 Kivu Kaskazini, kwa sasa ndiye atahusika na maswala la ardhi katika mtaa wote wa Karisimbi mjini Goma. Mjini Goma, akisema Remi Segiobe, mjumbe wa gavana wa Kivu Kaskazini upande wa M23.
Asante sana, tumekuja leo ndani ya hii ofisi ya cadastre kwa kumteua Monsieur Dani Muderwa ambaye amekuwa conservateur de titres immobiliers wa circonscription ya Karisimbi hapa Nord Kivu.
Mamlaka gani mnamupa yeye?
Mamlaka nayo ni yani, unajua titres immobiliers anakuwa anahusika ndani ya administration, anahusika na kusaini vibarua ama masertifika za viwanja mbalimbali. Na kwa hiyo wakati tunaprofite kwa kuwa tunajua kama kuna watu wengi ambao mpaka pale hawana vikaratasi vya serikali ili waweze kuwa halali, ili ama waweze kuwa na ndani ya droiture. Kwa hiyo occasion tutaprofite pia kwa kusensibiliser wakaaji wa Goma kwa kuwa ma circonscription zote tayari ziko zinatumika mahali ambapo tumedhibiti maeneo ambao territoire yenye tumelibere. Tutawaomba wasisite kwa kukuja kukamata vibarua, kwa kuwa wale ambao wamekuwa installe wako capable kuwa livrer ma vibarua ama ma certificat pia ma contrat kwa wakati kidogo, tena kubei ambayo iko nzuri, na kwa kuepuka ile tracasserie ambayo ilikuwa mbeleni, kwa kuwa kama mnavijua bwana journalist, hii kitu tuli kiongozi ama liwali wa jimbo alifikiria kwamba mbeleni kulikuwa tracasserie kwa kupata madokima za cadastre, na wakati alipofikiria hiyo akasema sisi kama AFC M23 hatukuja kutracasser population, mais tulikuja kwa kusema tuboreshe maisha ya wakaaji na pia tu mettre en place une bonne gouvernance. Na kuweka bonne gouvernance, tunawaza kwamba ni lazima tuangalie maisha vie sociale ya population, namna gani wanaweza kila mtu akuwe capable kupata titre yake, pia kwa pesa ambayo uko kidogo tu, lakini pourvu akuwe ndani ya droiture.
Je, haya makaratasi mtu anaweza kupata hapa kwenu AFC M23 inaambatana na ile ya mbele ama itakuwaje? Ama wanafuta za mbele ama inakuwaje? Tuelezee.
Unajua wanasemaka ndani ya l'administration iko continuité na hakuna vya mbele na vya zamani, ni zile zile dokima zenye watapata wakaaji wa Goma, ila wengi watakutana kama kunakuwa waanimateur mbalimbali, ce qui est normal kwa kuwa watu wanasema que les hommes passent mais les institutions restent. Ni kusema kwamba vikartasi ambao watapata vikartasi ambavyo kwa kuwa tunakuwa pia na watechnicien ambao wanakuwa wanaenda sur terrain, wanaangalia uhakika kama kiwanja ambao unakia kuombea kikartasi ni kyako. Wakishapata ushuhuda na wanaweka ile technicité yao, na ndipo hapo sasa unakuwa na droit kupata kikartasi kyako ambao kinakuwa kimesainiwa.
Kusema kwamba wale ambao walikuwa hawana vikaratasi wakuje sasa.
Yenyewe tunawaomba wale ambao hawana makartasi wajitahidi, kwa kuwa wakati ambao zitakuja hizi services zetu zinaanza enda ku terrain kwa kuconstater kama watu hawana makartasi, wasiwaze kama watu wanaanza kuwatracasser, kwa kuwa tumeanza kwanza kuambia na kuwasensibiliser kwamba ni sherti hauwezi anza kujenga na hauna kartasi ya leta. Ni kusema kwamba tunawahimiza kabla services zetu ziende materrain zianze kucheck ama kutafuta wale ambao hawana makartasi, wajiharakishe wakuje wapate makartasi Kwa uharaka na karatasi ambazo zitawasaidia kusema waepuke kesho kukua ndani ya makosa.
Muderwa akiwa kiongozi mpya kwa sasa wa ardhi ya Karisimbi aapa kushirikiana na wakazi kuhusu ujenzi na shida za viwanja.
Tumepata mashauri kutoka kwa liwali wa jimbo letu la Nord Kivu akituambia ya kwamba tukuje tulete mabadiliko. Muda mrefu hii kazi ilikuonekana kama kuwa kazi ya kunyanyasa raia. Mashauri mengi sana tumeyapokea na tunaahidi ya kwamba tutayatumikisha ili tuweze kurahisisha maisha ya raia, wapate vikaratasi vyao kwa urahisi na wa kuwe sécurisé, udongo wao kuwe sécurisé bila kusumbuliwa bala bila kunyanyasika.
Waliokuwa wakiishi na Muderwa hapa wakiwa na hisia tofauti.
Ni furaha kwetu sababu amepata hiyo poste, alikuwa na mérite, alitumika sana, alitumikia chama kwa ujasiri. Anakuja hapa, mimi nimekamata nafasi ya kwake atake team leader wa mobilisation et recrutement. Mimi ndio nimekamata nafasi ya kwake.
Unajisikiaje mwenyewe?
Na mimi nasikia kwa furaha sababu inaonekana kama viongozi wanaona kama tunachapa kazi kwa bidii, ndio maana wamemrécompenser, na sisi tunaamini kwamba na sisi wataturécompenser nyuma ya kazi.
Nimekuja kwa kusindikiza mwenzetu ambaye amempatia kazi mpya ambayo amepandishwa kwa ngazi. Ndio hiyo ambayo tumekusindikiza kwa hiyo majukumu mpya ambao wamempatia.
Sasa unajisikiaje kuona
Najisikia furaha sana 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 tena. Yaani tumetumika naye siku nyingi, ameonyesha kama yeye ni mjasiri na ndio maana tumekuja msindikiza kama mtu ambaye tulitumika naye siku nyingi.
Nasikia furaha sana. Mi nilitumika naye mobilisation avant akuya hapa. Nasikia furaha na ninashukuru chama kwa nafasi ambayo wamempatia.
Mhm.
Tunajisikia mzuri, tunampokea kabisa
Utatumika naye vizuri.
sana. Mungu atuwezeshe.
Segiobe amesema watahakikisha kwamba ofisi zote za serikali katika eneo lote wanalodhibiti zinafanya kazi. Hakuna tena siku wataondoka eneo hili.
Ofisi zetu tunaziweka kwa kuwa tuna uhakika ya kuwa tayari ilisha kuondoka. Nikusema kwamba nikisema ilishaka kuondoka ni nini? Nikusema kwamba ma bureau zote ziko na kuwa installé. Munaona leo tuko tuna installer cadastre na titres immobiliers. Musiku ambao zilipita tuliinstaller pia wa chef de division, wa plutôt chef de division wa santé na mabureau zake zote ziko installé. Na hapa kesho nawaza mmesikia kama tumeanza kuitisha déjà kwa ajili ya justice, tumeanza kuitisha wale wa magistrat wote ambao walikuwa wakitumika na wa mupya. Tayari kuko commission ambayo inawaitisha kusema waweze kujiidentifier. Ni kuonesha kwamba kazi inafanyiwa na wale ambao wanafikiri kwamba AFC M23 ilikuya iko hapa kwa muda, wanajidanganya kwa kuwa tunabaki na tuko hapa, tuko nyumbani na hatutoke. Hakuna nafasi ya kutoka, kwa kuwa ingelikuwa tuko wa kutoka hatungeli installer hii administration ambayo iko pale pour l'intérêt ya peuple, ya kusema iweze kuservir peuple. AFC M23 iko napenda iboreshe maisha ya wakaaji, na kwa kuboresha maisha ya wakaaji tunataka tuinstaller ofisi zote, tuinstaller maservices zote, kusema maisha ya wakaaji iboreshwe kama vile inatoka kusema.
Yaani mbali na hii ya kadastre na zingine zote zitaendelea.
Mbali ya hii ya cadastre kama vile natoka kusema, na zingine zinaendelea, kwa kuwa hapa kwa siku kidogo, kwa siku chache justice pia inaenda anza hapa kwa siku kidogo, na hata ma services zingine zote zinaenda kuanza. Ni kusema kwamba sisi tuko hapa, hatuondoke. Sisi tuko.